NASA haijaisha, na mpaka wa leo wale wanasema wanataka kwenda kuungana na wengine wana huru kufanya hivyo, lakini kama wanasema NASA imekufa, mbona hawaandiki barua ya kujiondoa? Ikiwa ni ODM wanafanya majadiliano, ikiwa ni Wiper wanafanya majadiliano huko. Kama wanataka kuhama, mbona waandiki barua ya kujiondoa? Unajua huu mchezo wa paka na panya si mzuri katika taifa letu na siasa zetu. Ni vizuri watu waanze kusema ukweli. Kwa mfano sasa kuna confusion nyingi. Nitasema kwa kimombo kidogo. Kuna confusion ya 3 C's. Kuna swala la coalition, kuna C ya cooperation na kuna C ya cohabitation. Na hata sasa tukiongeza na ugonjwa kuna C ya COVID. Lakini hii dilemma yani ya 3 C's, yani coalition, cooperation, cohabitation, ningependa kuwaomba nyinyi watu wa Fourth Estate mujaribu kusaidia Wakenya kufafanua cooperation ni nini, coalition ni nini na cohabitation ni nini kwa kisiasa, kwa sababu tunaona asanti wakiandika kila mara wanafanya confusion kuchanganyisha Wakenya. Tuache kuwachanganyisha Wakenya. Nyinyi mfichue hawa wanasiasa, waulize ni coalition ile inasajiliwa na Registrar of Political Parties, ni cooperation ambayo ni gentleman's agreement, ama ni cohabitation, hii kazi ya usherati kwa kisiasa. NASA haijaisha, na mpaka wa leo wale wanasema wanataka kwenda kuungana na wengine wana huru kufanya hivyo, lakini kama wanasema NASA imekufa, mbona hawaandiki barua ya kujiondoa? Ikiwa ni ODM wanafanya majadiliano, ikiwa ni Wiper wanafanya majadiliano huko. Kama wanataka kuhama, mbona waandiki barua ya kujiondoa? Unajua huu mchezo wa paka na panya si mzuri katika taifa letu na siasa zetu. Ni vizuri watu waanze kusema ukweli. Kwa mfano sasa kuna confusion nyingi. Nitasema kwa kimombo kidogo. Kuna confusion ya 3 C's. Nyinyi mfichue hawa wanasiasa, waulize ni coalition ile inasajiliwa na Registrar of Political Parties, ni cooperation ambayo ni gentleman's agreement.